Afisa wa jeshi la maji kikosi namba 701 01 Luteni Innocent Mutajegara Izoba amelalamikiwa na mkewe Bi Jovita Cosmas Kasa kwa vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji, ikiwemo kitendo cha kumtupia virago getini kwa kaka yake mtaa wa Zogo Ali Chanika jijini Dar es Salaam. Akiongea na Tanzania Mpya Online TV, Bi Jovita Kasa ameeleza kuwa awali ndoa yao ilikuwa na mgogoro mkubwa, hali iliyosababisha mgogoro huo kufika mahakamani na kuamuliwa kuvunjwa kwa ndoa yao, jambo ambalo hakukubaliana nalo na kuamua kukata rufaa. Amebainisha kuwa hukumu ya kuvunjwa kwa ndoa yao ilitolewa na mahakama ya mwanzo Ukonga, lakini kutokana na yeye kutoridhishwa na hukumu hiyo ndipo alipoamua kukata rufaa katika mahakama ya wilaya, ambapo hukumu ya rufaa yao inatarajiwa kusomwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Tulikuwa na mgogoro muda mrefu katika familia yetu ambayo ilipelekea mimi aweze kunifukuza kutoka pale.
Ndio.
Baada ya kunifukuza kutoka pale, nilikuja kwa kakaangu, kakaangu akawa amempigia simu, ikaonekana kwamba yeye hakujali kwa kutumia cheo chake, aliweka vitisho nini, hakujali.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuvumilia mwezi mmoja, akawa hahudumii chochote, nikaamua niende ofisini kwake, nikaenda kwa bosi wake Kigamboni.
Ndio. Okay.
Nilipofika kwa bosi wake, aliomba asuluhishe kifamilia. Alitupa ule, akawa amesuluhisha kifamilia, nikamweleza kila kitu kilichokuwa, lakini mume wangu akaonekana kwamba hataki.
Yeye alikuwa anasemaje? Yaani anaposuluhishwa yeye anashikilia kwamba kwa nini hataki suluhu? Kwa sababu gani?
Suluhu alikuwa haitaki kwa sababu anasema mimi mwanamke simtaki tena na hapendwi na ndugu zangu na mama yangu.
Hata hivyo, Bi Jovita amebainisha kuwa kutokana na manyanyaso na vitisho vya mara kwa mara vinavyotoka kwa mumewe, aliamua kuihama nyumba yao na kuhamia kwa kaka yake ili kuyanusuru maisha yake. Amesema pamoja na kuhama nyumbani hapo, lakini bado afisa huyo ameendelea kumtolea vitisho na kejeli, jambo lililosababisha kwenda kuripoti kituo cha polisi cha Chanika na kufunguliwa kwa jalada lenye kumbukumbu namba CNK mkwaju RB mkwaju 4814 mkwaju 2020, shambulio la kudhuru mwili. Katika hali nyingine ya kusikitisha, Bi Jovita ameeleza kuwa Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021 akiwa nyumbani kwa kaka yake alishangaa alikipigiwa simu na majirani na kutaarifiwa kuwa kuna guta linashusha vyombo nje ya geti lao, na alipotoka
Makubaliano yalikuwa niendelee kuishi pale kwake mpaka mahakama pale itakapoamua. Lakini baada ya akapeleka serikali za mitaa akasema mwanamke nimeshampa talaka, ataendeleaje kukaa kwangu? Hapo tayari akawa ameshamleta mwanamke mwingine.
Na hivi vitu alivileta litaji, ulikuwepo kati anavichukua kule kwake, anavinatolewa kwake kuletwa hapa, au hivi vitu vilikuja tu kwa kushtukizwa?
Nimekuja kwa kushtukiza, nilikuwa ndani. Sasa kaka alishajiwekea utaratibu kwamba hakuruhusiwi kuingia kitu chochote zaidi ya yeye mpaka awe amepewa maelekezo. Kwa hiyo walivyofika getini walimkuta kijana. Kijana akasema sina maelekezo yoyote ya kuingiza mzigo ndani na bosi wangu hayupo, ila kuna mdogo wake.
Okay. Okay.
Kama kuna labda taratibu zozote ambazo mdogo wake anazijua anaweza akawa ndo akaja kuongea. Basi mimi ndo nikaitwa na yule kijana. Kufika hapa nikakuta toyo imebeba vitu. Kuna kijana wa bodaboda ambaye namfahamu, huwa anafanya yani ameshaingia katika familia kwamba mtu ukitaka unamtumia, unampigia simu anakuja. Ndo nikaongea naye, vipi ghafla hivyo bila taarifa? Akaniambia amepigiwa simu na mume wangu kwamba niende pale nyumbani kuna toyo imepakiza vitu, kwa hiyo nivilete hapa.
Okay.
Na mimi nikaleta, nikamwambia lakini mimi sina nani naye. Nikaona bodaboda anampigia simu, nikamwambia mbona mama Gelina hana taarifa na ujio wa hivi vitu inakuwaje? Akasema we shusha hapo getini, mimi nitamalizana naye. Basi mimi nikawa nimeondoka, sijajua kilichoendelea, ndo baadaye nakuta kule walivishusha.
Na kuna utaratibu wote uliotumika kuvishusha vitu labda serikali za mitaa, mjumbe na watu wengine?
Na hapana, hamna, walivishusha wenyewe, hamna mtu aliyemkabidhi.
Hakuna. Kwa walivishusha wenyewe. Na walivikabidhi kwa nani sasa? Wamevishusha, wameviacha hapa, wameondoka.
Ameondoka.
Amesema kitendo hicho ni mwendelezo wa vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji unayofanywa na afisa huyo wa jeshi kwa kutumia cheo chake, kwa kuwa amekuwa akijichukulia sheria mkononi. Tanzania Mpya Online TV lilimtafuta afisa huyo kwa njia ya simu, ambapo alipopatikana na kumweleza madai ya mkewe, alisema kuwa hana mke anayeitwa Bi Jovita Cosmas Kasa na wala hajawahi kuwa na mke wa namna hiyo. Tanzania Mpya Online TV itaendelea kukujuza mengi juu ya sakata hili hadi mwisho wake.